Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri, habari za leo, habari za wakati huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kutulinda na kutuongoza vyema, na pale tunapoona nchi yetu ina amani na furaha, na mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anakwambia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunapokea kwa kusema kazi iendelee. Okay, niko mbele yako leo, nataka kuzungumza nawe unayenitizama juu ya afya yako. Nitazungumza juu ya afya ya tezi dume. Kila mwanaume ana tezi dume, lakini inapoingiliwa na tatizo ndipo mtu anakumbuka kwamba kuna tezi dume. Unajua kuna mtu anasikia tezi dume anajua ni ugonjwa. Tezi dume sio ugonjwa. Inapoingiliwa na shida ndipo pale inapokuwa kwenye tezi dume yako kuna changamoto. Tumesaidia watu wengi sana ambao wamekuwa wakisumbuliwa na tezi dume, aidha wameshaambiwa kufanya operation au wameshafanyiwa imerudi, au bado hawajafanyiwa au wana dalili. Lakini pia kwa wewe ambaye una miaka zaidi ya 40 unaweza kutumia habo ili usiweze kupata tatizo la tezi dume.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Niko kwenye line na baba mchungaji ambaye ni katibu wa Umoja wa Makanisa mkoa wa Mwanza, na mchungaji huyu amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa msaada mkubwa sana kwa baadhi ya wachungaji wengine na hata wazee wanaopitia changamoto ya tezi dume waliopitia mikononi mwake kuja kwetu. Nakumbuka alituletea mgonjwa mmoja, na mgonjwa yule alipopata afadhali, alipopona akawa anaendelea kuambia wengine na wengine. Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Baba, unaendeleaje?
Mungu ni mwema.
Nakushukuru sana baba, umeendelea kutuletea wateja na wagonjwa. Umekuwa ukifanyika baraka kwa watu ambao wanapitia changamoto kuhusiana na tezi dume. Hebu tuambie baba, katika watu ambao umekuwa ukituletea wanakurudishia matokeo gani?
Wanakiri kupokea neema ya kupona, na wengine kusema baada ya kwenda kwenye vipimo haipo kabisa. Wengine wanasema walikuwa hawawezi kukojoa, lakini baada ya kutumia hizo dawa wameweza kukojoa moja kwa moja na wana maendeleo mazuri.
Na kuna wale ambao unakuta wameandikiwa, kuna mmoja ulimleta kwetu alikuwa ameandikiwa kufanya upasuaji na tukampatia dawa. Nakumbuka sio alikuwa ni kutoka Sengerema. Huyu alikupa majibu gani baba?
Ni mbona ni mzima kabisa,
Amepona kabisa.
Hata aliporudi kupima huko hospitali walitoa majibu tofauti, hata wakashangaa, labda tulikosea.
Wakarudia mara kadhaa, hawakuona, wamepona, yuko tu mzima kabisa.
Nakushukuru sana baba mchungaji. Na
sio tu huyo wa Sengerema, nina kumbuka nimepeleka hizo dawa kwa wazee rafiki zangu huko Kenya. Nao wanaendelea vizuri kabisa, na hata wakadai tuletee tena tuendelee kutumia. Lakini baada ya kupima wameona wako hawana changamoto hiyo tena.
Uliwahi kuchukua dawa kwetu kiboko ya mifupa na ukaniambia kuna matokeo mazuri uliyapata. Ilikusaidiaje baba mchungaji?
Yaani hii dawa ni nzuri sana, sina changamoto ya goti tena iliyokuwa ikinisumbua.
Ndiyo baba.
Ninaona kabisa maendeleo ni mazuri na ninaweza kuchuchumaa na kunja goti. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo sisikii kabisa.
Ubarikiwe sana baba mchungaji, naomba msalimie mama mchungaji, mwambie tutawatembelea. Tunaona ujenzi unakwenda speed kweli kweli. Ya, huyo ni baba mchungaji ambaye amekuwa mtu mkubwa sana wa kutusaidia kuwapa wazee wanaosumbuka na swala la tezi dume dawa zetu, na wengi wanamrudishia shuhuda kubwa kwamba wamepona na hata madaktari wanashangaa. Lakini niwashukuru baadhi ya madaktari wamekuwa wakitutumia wagonjwa ambao wameshafikia hatua ya kufanyiwa upasuaji na tunawasaidia wanaondokana na tatizo hilo kabisa. Lakini pia umemsikia ameongelea kuhusiana na dawa ambayo ni kiboko ya mfupa. Kiboko ya mfupa ilifanya maajabu makubwa sana kwa huyu mchungaji. Alikuwa hawezi kuchuchumaa, hawezi kukunja goti, lakini leo amekuwa ni mwenye furaha, anachuchumaa, anakunja goti kwa sababu hii dawa inaingia katikati ya mfupa na inaenda kukusaidia kuondoa maumivu yaliyoko pale. Na unapotumia dawa hii unatumia moringa pamoja na mwani ili kuongeza au kurudisha ule ute uliopotea, na pale daktari anapokuambia mifupa imesagana, inarudisha ile hali ya kile kilichopotea. Halo, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, naendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Asante. Sisi ndio tulio kusaidia kupata matibabu ya mgongo. Kwa hiyo nilikuwa ninataka nijue maendeleo yako, alafu natamani tu utuambie ulianzaje kuumwa na baada ya kufika kwetu ulipata mafanikio gani, ili angalau basi na wengine waweze kupata at least matibabu kutoka kwetu.
Mimi nilianza kuuma uti wa mgongo huo
Ndiyo.
miaka mingi.
Ndiyo.
Nimetibiwa mpaka Moi.
Ndiyo.
Sehemu nyingi tu nimetibiwa bila mafanikio. Ndio baadaye nikampata Dr. Magi.
Ndiyo.
Alivyo mwema alihama kwake akanifuata huko Mbeya. Kazi aliifanya kwa siku 10 tu. Na tena alifanya kwa uaminifu. Alivyoifanya kwa siku 10 hivyo kwa uaminifu na maombi, Mungu akasikia. Mungu alivyosikia anaendelea vizuri hadi leo.
Aise.
Naweza nikatembea. Naweza nikainama nikachukua kitu.
Mwanzo ulikuwa huwezi kuinama?
Ilikuwa kazi. Ilikuwa kazi, labda mtu anisaidie kukiokota.
Lakini sasa hivi unaweza kuinama ukakichukua.
Hata chupi navaa mwenyewe.
Ulikuwa huwezi kuvaa nguo ya ndani mwenyewe?
Huwezi.
Na uliporudi hospitali kwenye kliniki yako kwa madaktari walikuambia nini baada ya kukupima tena?
Walishangaa tena, nilienda bado dokta yupo siku 5. Yaani nimaliza siku 5 nikafuata kliniki. Hawakuamini. Wakaniambia kwamba umetoa wapi? Tiba, nikamwambia kwamba ni mtu amenisaidia, hawakuamini.
Na uliambiwa mwanzo, uliambiwa mgongo wako ulikuwa umepishana au ulikuwa umeachia au ulikuwa umebebana au ulikuwa umesagika?
Huu mgongo ulikuwa unapishana. Sasa kitu chochote.
Umepishana.
Zile pingili zile.
Zilikuwa zinapishana. Sasa ukifanya kitu chochote kwa sababu zimepishana, zinasuguana. Kwa hiyo ule msuguano ule ulikuwa unaleta shida sana. Zilikuwa zimepishana sehemu tatu: kiunoni, katikati na kwenye mabega kabisa.
Zilikuwa zote zimeachia.
Zilikuwa tuseme tu kwamba zimeachia, maanake nani MRI ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kauzi tu kanaonekana kale, ukichinja kuku unakuta kimfupa fulani hivi.
Kinabaki kile.
Kimfupa fulani hivi, sijui ni kama kiuziuzi hivi cha kuunganisha hivi chote. Kwa hiyo alikuwa ananiambia kwamba kiasi ambacho kimepishana mpaka hicho kiuzi kina nani kinaonekana. Kwa hiyo ninapojitingisha au kufanya nini, kile kiuzi kinakuwa kama kinaminywa, ndicho kinachouma sana.
Oh, pole sana. Na ulikuwa hujafikia kwa daktari, alikuwa hajafikia kukuambia kukufanyia upasuaji?
Nilikataa kwa sababu miaka hiyo waliniambia milioni 6. Na akaniambia milioni 6 inategemea wataniwekea disposable gani. Hizo disposable watakazoniwekea zina muda wake. Kwa mfano akikwambia miaka 5, ikiisha miaka 5 inakubidi uende tena wazione kama bado zinafaa au hazifai. Kama hazifai unafanyia operation, unawekea zingine.
Na hapo umeshatoa milioni 6. Na hizo nyingine lazima utoe tena hela.
Si ni operation mpya. Sasa mimi nikaona mzee namna hii mchezo huo.
Una miaka mingapi kwa nani Mama Kesi?
Sasa hivi na miaka 72.
Oh. Hongera sana.
Asante.
Na nikuulize, kuna nini ambacho unaweza kufanya sasa hivi ambacho kipindi kile kabla hujakutana na sisi ulikuwa huwezi kabisa kufanya?
Napika ugali wa watu wawili.
Ulikuwa huwezi?
Nilikuwa siwezi.
Oh Jesus.
Naoga mwenyewe.
Ulikuwa kipindi hicho huwezi kuoga mwenyewe?
Nilikuwa nikae kwenye kiti, awepo mtu anisaidie.
Na kutembea ulikuwa unatembelea fimbo, ulikuwa unatembea bila fimbo?
Ukweli nilikuwa sijatembelea fimbo, lakini nilikuwa siwezi. Kwa sababu nilikuwa nimeambiwa tu kwamba umekataa operation, jilee hiki kinyuzi kisikatike, maanake kikikatika hakuna mawasiliano.
Una paralyze.
Katikia kiunani. Kwa hiyo nilikuwa naogopa na jilea.
Okay. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Hata mimi nashukuru tena sana sana.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery. Vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe Baridi au joto, zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Asante, nimerudi nyuma ya kamera nikiwa na Kimario pamoja na Sylvester, wananiambia madam, wakati mwingine tukifanya program na wewe unatufurahisha kwa sababu zile cuts zinakuwa sio nyingi. Nikianza kutiririka natiririka mwanzo mpaka mwisho. Ni kitu ambacho ninakipenda, na kile ninachokipenda kikileta manufaa, basi mimi ndo nazidi kuwa na mori na panda inataka kutoboa glasi itoke nje. Okay, hapa nina chupa ndogo sana. Chupa hii ina unga hapa ndani. Unga huu unakwenda kukusaidia wewe mwenye shida ya fizi zinazotoa damu, mwenye shida ya meno yanayotoboka, mwenye shida ya meno, changamoto ya meno ya aina yoyote, yule ambaye anaumwa tonsils, wanaziita tezi, zina majina mengi mengi, unaumwa tonsils mara kwa mara, lakini wewe ambaye hujui kama kinywa chako kinatoa harufu, hiki kilichoko hapa ndani kinakusaidia wewe na kinaweza kikasaidia. Hii chupa moja kwa shida ya meno inaweza kusaidia zaidi ya watu 10. Hii moja niliyoishika. Unachokifanya, kuna mtu mwingine akila nyama ikiingia kwenye fizi katikati ya meno, akikosea akachukua toothpick akaichokonoa, amechokoza. Yaani mara nyingi atakuwa anafanya hivi, anaweza asile nyama wiki nzima kutokana na jinsi ambavyo fizi inauma, kutokana na jinsi ambavyo lile jino lililosemekana limetoboka linauma. Ukiendekeza kung'oa, utang'oa meno, utazeeka kabla ya umri wako. Kwa sababu moja, yawezekana huna uwezo wa kuweka meno ya bandia ili shepu ya mwili ya uso wako ikae vizuri. Uking'oa meno sana, haswa ya magego, yani mdomo wako unadumbukia, utaonekana umezeeka. Kwa hiyo epuka kung'oa meno, tumia hii habo uondokane na hilo tatizo. Let's say jino lako linauma fizi au jino lililotoboka linauma kiasi kwamba huwezi hata kulala. Unachukua hii habo, ni miti tu, unaweza ukasafisha mkono wako ukaimimina kwenye mkono wako kiasi kidogo sana kama hivi. Ukimaliza unachukua huu mswaki wako, umeshamaliza kusugua meno yako kwa kutumia dawa ya meno. Ukimaliza chukua huu mswaki ukiwa bado una maji maji, unakwenda kuchovya hii dawa, unaichovya, unapata kiasi hiki, unakwenda kusugua pale kwenye jino ambalo limetoboka au kwenye fizi au kinywa kinatoa harufu. Unachukua hii dawa nusu kijiko cha chai, unaweka kwenye maji ya moto, unakoroga yale maji yakipoa, unasugua kama vile ambavyo watu wamekuwa wakitumia chumvi na maji kusugutua kama unaumwa tonsils. Kwa hiyo unaichanganya mle, unasugutua. Wakati unasugutua, unahakikisha imekuja mpaka kwenye shingo. Ukinamisha shingo wakati unasugutua, wakati unafanya krrrr, inakwenda mpaka kwenye shingo. Kwa hiyo ile dawa inapoingia kwenye mishipa yako ya shingo inakwenda kukusaidia kuondoa tatizo lililoko pale. Kuna wengine wanababuka ulimi, wanapata vidonda kwenye ulimi, tumia hii hapo. Na ukiweka hii dawa kwenye jino linalouma, kwenye fizi ambayo umekula nyama, dakika moja unaondokana na maumivu kabisa. Utaniamini vipi? Ni pale utakapokuwa umepokea hii habo na ukaifanyia kazi kama ambavyo nimekuelekeza. Utafurahi na utanikumbuka siku moja unipe zawadi. Kama wewe huna tatizo la fizi, huna tatizo la kinywa, mwambie mwenzio ambaye ana tatizo la kinywa ili aondokane na changamoto hiyo. Mtazamaji wangu, nitakwenda moja kwa moja kuongea nawe ambaye una tatizo la sukari, una mgonjwa aliyepooza, aliye paralyze, una presha inayokusumbua mara kwa mara. Kumbuka sisi tunachodili nacho ni chanzo. Tunaangalia chanzo cha tatizo ndio tuweze kukuondosha kwenye chanzo, kwenye tatizo ulilonalo. Ya mtazamaji, natamani nikutajie angalau baadhi ya vitu vilivyoko hapa ndani. Hapa ndani kuna vitu vingi sana.
Kuna baadhi na kutajia, lakini kumbuka kwamba nimekwambia kila kimoja kinakwenda kwa ratio. Kuna ambayo unaweza kuweka gramu 120, kuna unaweka kilo 1, unaweka nusu kilo, unaweka kilo 5, kila kimoja kinakwenda na ratio yake. Hapa ndani kuna antimisia, lakini kuna shairi. Shairi inauzwa bei kidogo. Kwa hiyo hivi vitu ninavyokutajia hapa, huna mtaji wa zaidi ya milioni na nusu, hiki kitu huwezi kukiandaa kabisa, kwa sababu kina gharama kubwa sana, na kinapoingia mwilini kwako unahisi kuna kitu kwanza utatoka jasho, mwili wako utafunguka kutokana na vile vitu vilivyoko hapo ndani. Kama nilivyokuambia, kuna antimisia, kuna shairi, kuna ngano nyeupe, kuna mtama mwekundu, mtama mweupe, mawele, ulezi, njugumawe, kunde, mbaazi, flaxseed, apricot, Brazil, walnut, haradali. Haradali na yenyewe ina bei haswa kama hiyo Brazil kilo 1 unaweza ukaipata hata mpaka 100,000. Kuna reishi ambayo ni mushroom, kuna rosella, ufuta, mbegu za alizeti, dengu, mbegu za maboga, korosho, karanga, pistachio, uwatu, chia seed, soya beans, moringa seed na moringa majani vile vile iko hapo ndani. Kuna mwani, kuna ubuyu, kuna mbegu za alizeti, kuna almond seed. Almond seed nadhani mnaijua, inakuwaga na bei, ndio hii. Kuna almond seed, lakini pia kuna black seed, kuna mrehani, kuna karafuu, kuna korosho. Korosho mnaijua, nimeitaja hapo. Kwa hiyo ziko nyingi. Kuiandaa hii uwe na kipato, lakini pia uwe na muda wa kuiandaa vizuri ili upate kile kinachotakiwa. Kuna star anise. Star anise ni wengi mnaijua inafanya nini mwilini, iko hapa ndani. Kuna mbegu za mlonge. Ukitumia hii ndani ya mwezi mmoja unaweza ukaacha kutumia dawa za hospitali za sukari. Baada ya kumwona daktari akakupima, akaangalia maendeleo yako, unaweza kabisa ukaacha dawa. Ni nini kitakachokwambia kwamba hii ni kitu ni kizuri kwenye mwili wako? Unapoinywa, unakunywa kikombe kimoja asubuhi cha chai, kikombe kimoja mchana na kimoja usiku. Ambaye unatamani kuitengeneza, basi nipigie simu niweze kukuelezea zaidi upate wapi hivi vitu, kwa sababu vingine vinapatikana Tanzania, vingine havipatikani Tanzania. Pakini yetu iko ndani ya kifungashio cha gramu 1000 ambayo unaipata kwetu, ikiisha unatumia nyingine mpaka uhakikishe umemaliza mwezi mzima ukiwa unatumia hii bidhaa. Usidharau hiki kitu. Tunapata wateja ambao wanaelekezwa na jamaa zao walioko Marekani. Wewe uliyeko Tanzania unakwama wapi? Afya yako ndio kila kitu. Usichukue chochote bila hakina ratio ukaweka kwenye mdomo wako. Tunaamini majani ya maboga ni dawa, majani ya kunde ni dawa, majani ya avocado ni dawa, majani ya mapera ni dawa, mlonge ni dawa. Kipimo ndiyo changamoto. Wengi wanaua figo kwa sababu wanakula anachoambiwa bila kwenda na kipimo kulingana na umri wake, afya yake, kilo yake. Angalia hivyo ndo uweze kutumia. Sisi tunaokuletea hivi ni kwamba tumekaa, tumejifunza, tumejua ratio na tunapokuletea tunakuletea kitu ambacho kimekaa kwenye mstari kabisa. Yawezekana umetumia dawa ya sukari, umetumia dawa ya figo, umetumia dawa ya ini, umetumia dawa kwa muda mrefu ya mifupa zaidi ya mwaka. Je, unaondoa ile sumu mwilini kwa kutumia nini? Daktari anakwambia kula mboga za majani nyingi. Una uwezo wa kula mboga za majani nusu kilo kila siku? Haiwezekani. Ukitumia hizi bidhaa una tox, unaondoa ile sumu mwilini. Huwezi kukosa nguvu za kiume wewe mwenye sukari, kwa sababu unatumia dawa za kuondoa ile sumu inayoingia kwenye mwili wako. Huwezi kukutana na mtu mwenye sukari anatumia hizi habo, ngozi yake inapukutika. Watu wengi wenye shida ya sukari ngozi inapauka alafu inapukutika, anakuwa na ngozi ambayo haivutii. Kwa hiyo tupigie simu, tumia bidhaa zetu, uondokane na hizo changamoto ambazo zinakukumba. Sina la ziada. Bye bye, tukutane kwenye kipindi kijacho.